Yeah, welcome kwa Dunia Ina Mambo TV, the world has issue. Like the videos, share the videos, support the channel please. Let grow. Hata kama tuna grow na mtu mmoja kwa mwaka moja, let do that. Kuliko tuende na watu wengi na tunaitwa conman, na tunaitwa conman, tunaitwa wawizi. Fadhali tukuwa waaminifu kama mimi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yes, kwa imani ya Mwenyezi Mungu uwe na nyinyi wote. Huyo ndo sasa pastor nataka kuongea juu yake. Anajiita Pastor Sam, Pastor Kinyare, Pastor Ezekiel, Pastor Owuor, Pastor Ng'ang'a, name them. Pastor Nur. Huyu ndio sasa pastor ambayo anakon watu kwa jina ya Mwenyezi Mungu, anakon watu kwa jina ya Yesu. Unajua ama pastor kukon watu kwa jina ya Mwenyezi Mungu ni kitu simple kwao, ni kama kuenda hoteli kutisha chapo mbili na chai au mandazi mbili na chai au kutisha chapati choma au mandazi choma au kuambia mwenye hoteli niwekee chafua. So hawa kudanganya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu apate pesa kwao si big deal, kwao si big issue, kwao si problem. Kwa sababu gani? Hiyo ndio kitu wanafanya usiku na mchana. Hiyo ndio kitu wanawalishia watoto wao, hiyo ndio kitu wanawavalisha, hiyo ndio kitu ndio kazi yao. Kazi yao ni kudanganya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kupata pesa kwa wao. Hata ukiona huyu anajiita Pastor Sam, huyu Pastor Kinyare, ndugu ya Pastor Kinyare, Pastor whatever, ukimwona yeye amekaa ngumu, hataki kuja kutokelezea kueleza watu kama pastor, ujue hii kipindi na gani mjaingia makanisa nyingi. Huu pastor tuambie, tangu ashikane na Director J amejenga makanisa ngapi? Tangu ashikane na Director J hakuna dhehebu ngapi amejenga kwa hii Kenya? Kwa sababu walikuwa wanaiba pamoja, kwa sababu walikuwa wanakora watu pamoja. Hata akiangalia kiara yake na kama matako ya mtoto, kwa sababu ukiibia watu. Mzee kama huyu, mzee ako na umri, ako na kiara, kiara kubwa, na kiara yenyewe ukiona inakaa kama matako ya mtoto. Anakuja kuibia watu kwa jina ya Mwenyezi Mungu, anakuja kuibia watu kwa jina ya Kristo, anakuja kuibia watu kwa jina ya pastor, anakuja kuibia watu kwa jina ya bishop. Mzee kama huyu hana haya, hana aibu, Anadili na kijana ambao anaweza kuwa mjukuu yake. Anadili na kijana si mtoto wake, anaweza kuwa mjukuu wake. Anakuja kukon watu kwa social media na vipindi na kidnap ya uongo na operation za uongo na divorce za uongo. Sijui hii pesa ya uongo imemsaidia aje. Anataka kujua kuna kanisa ngapi, kwa sababu hiyo ndio kazi ya mapastors, kujenga makanisa nyingi, kutafuta wafuasi, kuwanyang'anya sadaka, kunyang'anya pesa zao, kwa sababu wanaibanga kwa jina ya Mwenyezi Mungu, wanaiba kwa jina ya Mwenyezi Mungu. Hakuna chochote wanafanyia watu. Pastor kama huyu anajiita pastor. Hii ni pastor real au ni pastor bandia? Ulikuwa unasikia Wakenya wakalia, peleka huyu jamaa kwa Pastor Sam. Hey, pelekeni kwa Pastor Sam. Pelekeni kwa Pastor Sam. Wakati kipindi ilikuwa moto. Pelekeni kwa Pastor Sam. Pelekeni kwa Pastor Sam. Pelekeni kwa Pastor Sam. Hii Pastor Sam bwana hako intelligent. Pastor Sam bwana amesoma. Pastor Sam bwana anajua nyingi. Pastor Sam bwana anajua kucancel watu. Huyu ndio sasa mtu akawa na cancel watu. Hey, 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 hey. Kweli dunia ina mimba. Kweli dunia ina mambo. Kweli dunia iko na vituko. Kweli dunia iko na wakora. Kweli dunia iko na wawizi. Kweli dunia iko na con people. Eh? Pelekeni kwa Pastor Sam. Pastor Sam ako serious kwa ile ofisi yake bandia. Eh? Hapo ndo na cancel watu. Hapo ndo naombea watu.
Hapo ndo naunganisha family, hapo ndo wanacon watu nayo. Hii si mali yote ilikuwa ni pesa ya haramu. Pesa ya haramu hii. Hizi ni pesa ya haramu inatembea. Hii ni pesa ya kudhulumu watu inatembea. Anajiita Pastor Sam. No one talking.